Kwenye uzinduzi wa wale jamaa zetu wanaojiita makamanda bila kucheza hata mgambo, wamesema siku ya uchaguzi wamepanga kufanya vurugu, na aliyeyasema maneno haya ni Fabiani Mahenge. Tumekubaliana kwenye tume kufanya kampeni za kistaarabu, lakini nataka niwapelekee salamu. CCM sio waoga, CCM sio wadhaifu, CCM ni wastaarabu. Tunaanza kampeni kistaarabu, tunawaomba tumalize kampeni kistaarabu. Wakitaka wapige buti, sisi tunacheza faulo zaidi ya Khalid Aucho wa Yanga. CCM oye! Wala hawatutishi. Tunataka tumuombe msimamizi wa uchaguzi kwenye jimbo hili amtake mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chadema Fabiani Mahenge afute kauli yake ya kusema yeye ni wakala kwenye kituo cha uchaguzi. Anasema atahakikisha mawakala wetu kwenye kituo hawatapumua, atamalizana nao. Atengue kauli kabla ya sisi hatujamalizana naye. CCM oye! Unajua wakati mwingine lazima tuambizane nini? Ukweli. Sisi tunaleta sera, na ndio maana umesikia madiwani hapa hawajarusha dongo sehemu yoyote ile. Wamezungumza walioyafanya na wanaotarajia kufanyaje kuyafanya. Sasa tunaanza kupigwa mkwala. Chama kubwa hili unanipiga mkwala kweli? Yaani chama hili lina mbunge mahiri, mwenyekiti wa halmashauri mahiri, mwenezi kijana nimeng'aa hivi, unatupiga mkwala? Hebu wao kae waende zao huko. CCM oye! Na mimi nataka niwaambie mlioko Peoples, mnapoteza muda. Nyumba imeshachomwa hiyo. Chomokeni mje tuungane huku tufanye maendeleo. Natoa wito, uchaguzi ni maendeleo. Tuunganeni kwa pamoja bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Tuwachague watu ambao wanatoka kwenye chama chenye uwezo wa kuwaletea maendeleo wananchi, Chama cha Mapinduzi.
Kata ya Mtakuja, kata ya mwenyekiti wa halmashauri, kata ambayo nimewatajia miradi inayoendelea. Sijataja miradi yote ya kata. Kwenye kata hii sasa hivi tuna sekondari tatu. Tuna Mtakuja sekondari, tuna Shanta Mine na tunajenga sekondari nyingine ya Mbabani. Tumepewa milioni 600. Kwenye kata hii tunajenga kituo cha afya, tumewapa mapato ya ndani milioni 600. Kwenye kata hii tunayoizungumza hii mradi wa maji ambao mheshimiwa mwenezi ameusema, tunazo bilioni 130. Mkandarasi yupo Senga, yuko pale mkoani anajenga matenki. Tenki kubwa litajengwa kwenye kata ya Mtakuja kusambaza maji kwenye mji wa Geita. Mtakuja oye! Nataka kuwaambia mtamshangaza diwani kwa kumletea mwenyekiti ambaye hawawezi kuzungumza. Lakini sio mwenyekiti tu, hii serikali ndiyo inayomshauri mwenyekiti. Kama Sefu atatamani kutenda haki, lakini mletee wajumbe ambao huko nje wanaanzia vikao kwenye vyama vyao wanakuja kubishana. Akishindwa Sefu, msimlaumu Sefu. Lazima Sefu umpe viungo vyake, umpe watu wake, wajumbe wake wanaozungumza lugha moja. CCM oye! Alisema hapa mwenezi, kuna mfano maarufu sana kwenye Biblia. Wakati wa ujenzi wa mnara wa Babeli, ilionekana wanaojenga mnara wamekusudia kufika mbinguni. Mungu, Biblia inasema Mungu alipochungulia akasema hawa umoja wao unawafanya wafanye kila kitu kwa kukubaliana. Akawatofautisha kusema semi na ndimi. Wakiagiza mchanga analeta mawe, ukiagiza maji analeta kokoto, wakatawanyika. Mpaka leo mnara wa Babeli upo. Sasa mkimchanganyia Sefu na watu ambao hawazungumzi, msimlaumu Sefu kwa kushindwa kuleta maendeleo kwenye kata ya compound.
Na mimi nilishawaambia, nikikuona unatoa rushwa ya polisi jamii na kupiga wewe kwanza. Nikikuona unatoa chochote naanza na wewe. Simfukuzi aliyepokea na kufukuza wewe uliyetoa, si ndio hivyo? Hilo halina shaka. Kingine ndugu zangu na mheshimiwa mbunge na diwani wa kata yetu hii ya Mtakuja, nilikuwa ninaomba maji kina mama, serikali yetu na chama chetu cha Mapinduzi kina sera ya kusema kwamba tumtue mama ndoo kichwani, lakini kwetu compound ni kero maji. Naomba na ili ukalishughulikie tuweze kudhibiti haya mabonde madogo madogo, tuweze kupita kwa salama na amani ili tuweze kufanikiwa. Mengine yapo yanayojitokeza mheshimiwa, ninaendelea kuyapokea, lakini alhamdulillah yote kwa sababu niko na mheshimiwa diwani karibu, ninaendelea kumfikishia, naendelea kumwambia juu ya ukarabati wa mabarabara yetu madogo madogo, juu ya soko letu, kuhusu mtaa wetu, ili kuweza kufanikisha mambo yetu haya. Niwaahidi tu wana compound, mmemsikia kapteni wetu anasema tusimchanganyie. Tusimchanganyie, yani tusipeleke serikali isiyokuwa na kichwa wala miguu. Hawa ndugu zetu unaona wanapita pita hata pakukaa chini kuegesha hawana. Tena kabisa hawana. Sasa ukienda ukapeleka malalamiko, utaenda kwa shtaki wapi? Utaenda ukalalamike wapi? Kwa hiyo mheshimiwa diwani anaomba kitu kimoja, hebu nisukumeni mimi mnisimamishe hapo, naona na wajumbe wangu hawa hapa, ili tuweze kufika katika vikao vya ODC ili kuweza kusema kero zetu na atatusikiliza. Hivi kweli mwenye bucha anakosa kweli nyama nyumbani kwake? Tunaye mwenye bucha hapa, hata miguu ya ng'ombe atatupa, tutachemsha, tutapiga supu. Compound oye! Hili limeisha. Natoa ahadi compound, nitashirikiana mwenyekiti mstaafu, nitamuomba ushauri, nitaomba maelekezo kwake, nitakwenda naye bega kwa bega. Waswahili wanasema sako tubako,